Leo nina mambo kadhaa ambayo ningejaribu kuyazungumza ili Watanzania wapate kujua tuko katika hatua gani na ni nini tunachofanya, kwa sababu wengi wamekuwa wakiuliza na wengine wakifikiri tumerudi nyuma. Nataka niwahakikishie jambo la kwanza. Kwanza hatujarudi nyuma, tuko stable, tuna strategize na tunaendelea. Na leo nitazungumza mambo matatu. Kwanza nitazungumza mambo kama manne. Nitazungumza swala la katiba mpya, nitazungumzia kwanza nitaanza kuzungumzia kinachoitwa marekebisho kwenye IGA. Pili nitazungumzia katiba mpya. Tatu nitazungumzia swala la sheria za vyama za mabadiliko ya sheria mbalimbali yaliyofanyika kwa kisingizio cha kwamba kutaka kufanya chaguzi ziwe huru, na nitazungumzia kesi mbalimbali tunazozifungua. Kwa hiyo kabla ya yote ni washukuru Watanzania wote kwa namna walivyoniombea. Nilikuwa na shauri langu tarehe 20 siku ya Jumatatu ambayo lilikuwa mbele ya kamati ya maadili ya mawakili. Ninawashukuru kila Mtanzania, kila mmoja kwa jina lake na mahali alipo. Kwa kweli mlinitia moyo sana. Watu walinisupport kwa namna mbalimbali, lakini vile vile niwashukuru Sauti ya Watanzania kwa kuwa na mimi muda wote na wakati wote katika hali zote. Jambo la tatu ninamshukuru sana Rais wa Chama cha Wanasheria wa Tanganyika, Tanganyika Law Society, Wakili Msomi Sungusia, pamoja na Governing Council ya Tanganyika Law Society kwa kuniunga mkono na vile vile kuhakikisha kwamba napata uwakilishi wa mawakili wabobevu wawili. Na vile vile niwashukuru mawakili wote waliojitoa kuja kunitetea. Walikuwa na shughuli nyingi, walijitoa. Mawakili walisafiri kutoka sehemu mbalimbali kufika kuja kunitetea. Walitoka Iringa, walitoka Mbeya, walitoka Dar. Kwa kweli ni jambo lililonitia moyo na ninamshukuru Mungu. Kulingana na mazingira yaliyojitokeza, nililazimika kujitetea mwenyewe kwa sababu shauri ilisemekana haliwezi kuahirishwa. Kwa hiyo nilijitetea mwenyewe na nikawasilisha hoja zangu. Kwa hiyo tunasubiri uamuzi ambao uamuzi niliambiwa utakuwa Januari upon notice, tutaambiwa Januari, mwezi Januari 2024. Kwa hiyo shauri langu la loko mbele ya kamati ya maadili ya mawakili liliisha kwa namna hiyo. Kwa hiyo niwashukuru nyote waombaji na nimshukuru Mungu kuniwezesha kuwa na afya na kuweza kutekeleza wajibu wangu. Mimi nilifanya, kwa sasa tunasubiri maamuzi ya kamati. Jambo la kwanza ndugu watangazaji nalotaka nizungumze ni kwamba mtaelewa kwamba tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2023 Bunge lilizia mkataba wa kunahusu uwekezaji katika bandari kati ya Tanzania na DP World. Mtakumbuka kwamba mara tulipopata ule mkataba tuliuorodhesha kwamba una mapungufu mengi. Mapungufu kadhaa tuliyabainisha, ikiwemo mfumo wa sheria zinazotumika, mfumo wa utatuzi wa migogoro, exclusivity katika mkataba ambao unaathiri sovereignty ya nchi, capacity ya Dubai kama Dubai kuweza kuenter into international agreement. Wananchi wetu tulipiga kelele na kilichojiri bungeni mlikiona. Bunge halikuzingatia kabisa maoni ya wananchi, wakapitisha azimio la kuridhia mkataba ule. Sisi tuliendelea kwenda mahakamani na mahakama ikatoa maamuzi yake, Mahakama Kuu. Baada ya kutoa maamuzi yake, tulitoa ilani ya kusudio la kukata rufaa na nyaraka zimekamilika, tumeshafaili rufaa. Sasa hivi tuko kuandaa hoja za kuunga mkono au maelezo ya kuunga mkono hoja zetu za rufaa. Kwa hiyo sisi tunaendelea mahakamani na tumesema tutaenda mbali sana, yani hatutaisha kwa sababu hatutakubali kisheria, hatutakubali DP World kupewa mali asili muhimu kama hizi za taifa kwa utaratibu mbovu wa namna hii. Kwa hiyo there is nothing which is going to stop us. Hakuna atakayeweza kutuzuia, hakuna atakayeweza kututisha wala kutubabaisha. Na wengi walizoea kwamba Watanzania wanasema kesho wanaacha. Tunataka kuwaambia sisi ni ving'ang'anizi. Piga garagaza ua. Piga garagaza ua. Piga garagaza ua. Hatutanyamaza mpaka maslahi ya Watanganyika yamezingatiwa. Tumefungua kesi mpya. Ni kesi namba 000025654, kesi ya marejeo judicial review katika Mahakama Kuu ya Mbeya. Inakuja kusikilizwa tarehe 4 mwezi wa 12. Kesi hii tunapinga kitendo kisichokuwa cha kidemokrasia, kitendo cha kibaguzi, kitendo cha kiunyanyasaji kilichofanywa na OCD wa Mbeya kutunyima haki yetu ya kuandamana na kukutana kama sheria inavyotaka. Tunasema ni cha kibabaishaji na kibaguzi kwa sababu hao hao wiki moja baadaye tumewaona wakimwezesha mtu mwingine kuandamana na kukutana hapa hapa Mbeya. Hao hao tumewaona wakimwezesha mtu mwingine kuandamana Dodoma. Lakini akitaka kuandamana Mwabukusi kwa sababu anazungumza vitu wasivyovipenda, anatishiwa, ananyimwa haki. Wanaandaliwa watu, wanawekwa mabusu ili tu mtu yoyote ambaye ataendana na Mwabukusi atakapofika pale apigwe, alawitiwe au afanye nini. Haya atatueleza. Yaani tunataka kula naye sahani moja, atatueleza anafanya haya kwa misingi ipi. Na tuna data nyingi zinazomhusu kuhusu matendo yake ya unyanyasaji na namna hata alivyopata hiyo nafasi kupitia matendo ya unyanyasaji. Ametamka maneno haya kwa court process servers na watu mbalimbali waliopeleka wito tulipofikisha kwake. Kwa sababu sisi tunaamini katika utawala wa sheria, tunamburuta mahakamani aje aeleze. Na tutakamata mshahara wake wote. Yaani nafikiri tunatania, tutakamata mshahara wake wote, atulipe fidia na maumivu na usumbufu anao sababisha. Tuliandaa kimkutano, tuliingia gharama, tulifanya nini, lakini kwa kutafuta masifa wakazuia. Na niwaambie Tanzania, kwa nini nasema walizuia kwa kutafuta masifa? Kwa sababu hata walipokuja kunikamata hapo walinikamata kama mhalifu, alafu kwa kusema eti hawajui ofisi zangu zilipo. Kwa hiyo wamenikamata kunipeleka kwa RPC ili nikapewe barua. Wakati hapa aliyekuja kunikamata ndio huyo huyo aliandika barua. Kwa nini hakuja na barua? Kwa hiyo yote inaonyesha tu namna polisi wanavyojaribu kuniharass, kunitendea vibaya, kunikatisha tamaa. Hiyo niwatie moyo wa Tanzania kwamba sibabaiki, sitetemeshwi na wala siogopi. Tunatarajia tarehe 9 Disemba kutakuwa na muendelezo wa maandamano sehemu zingine, kama kamati kishakamilisha maelekezo. Tutafanya kama vile vile, tutaandamana, sio kosa. Lakini kwa sasa tutaenda mahakamani ili tuweze kupata haki yetu, kwa sababu lazima mkutano uzinduliwe tulipotaka kuzindua. Ni haki yetu ya kikatiba, hatuwezi kukubali kuendelea kuchezewa, na tunataka tutimilize sheria ili dunia na jumuiya yote ya kimataifa ituone tumetimiliza sheria. Kama nilivyosema awali, sisi ni waumini katika utawala wa sheria, lakini itakapobidi tutatumia nguvu kudai haki yetu. Lakini kwa sasa lazima tuanze tuitimilize sheria. Biblia inasema kutenda yapasayo ili kupata justification. Kwa hiyo tarehe 4 natoa wito kwa vyombo vya habari, wana Mbeya, fikeni mahakamani muone, mjifunze, tuonyeshe solidarity kwamba tulizuiwa maandamano yetu. Njoo mahakamani tusikilize hoja za mawakili wetu wakiwasilisha kuhusu swala hili la marejeo ya amri hii haramu ili itenguliwe na mahakama itupe haki ya kufanya mkutano wa kihistoria hapa Mbeya. Kwa sababu jeshi la polisi halina mamlaka ya kutuzuia. Wao wanaweza wakaregulate kwamba labda msianze saa 4 mwanze saa 5, au msije tarehe 12 mfanye tarehe 13. Hatuweza kuruhusu ujinga, barua za kijinga jinga kama hizi za OCD Za mtu kuvimbiwa tu na vyeo kufikiri anaweza kumkoromea kila mtu kijinga. Sisi tumesoma sheria na tunaijua. Tumesoma katiba tunaijua. Sisi ni wazalendo wa nchi hii, sio wahalifu. Hatutatishwa wala kubabaishwa na kiumbe yoyote. Aluta continua, freedom aseta. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Tanganyika.